Sikia, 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 sikia. Eti wanasema kuelewa mpaka uwe na D mbili, ila sisi tumevuka CCM wetu na C mbili, twende we sisi, we sisi.
Mungu ana mpango na sisi. Lakini niseme tu kwa furaha nilionayo, tukiangalia meza kuu hivi, kuna mtu akutubipu tusimpigie simu? Mimi ni waombe wanaozurura wakae kimya, watakuja kuona kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, wasije na kisingizio, maana hawa watu hawana shukrani. Naanza kwa kuwashambulia. Kule tulipokuwa ni watu ambao hawana shukrani. Wewe unauma, mtu amekuja kukusalimia. Nadhani nikisema hivyo mnaelewa. Mama ameondoka kwenda kumsalimia mtu anauma Nairobi, lakini leo unaanza kubeza. Hivi hao wana macho au hawaoni? Hivi Tundu Lissu unaweza ukamfananisha na Mama Suluhu Hassan? Kwa hiyo nilianza na haya maneno. Kwanza, angekuwa na heshima angemshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajua sisi wa Tanzania, mtu anapokuja kukusalimia unaumwa, ni mtu utakayemthamini sana, lakini imekuwa ni kejeli, lakini salamu wanaziona. Sisi kazi yetu ni moja tu, kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Tutazitafuta kila sehemu na zitapatikana, kwa sababu ukupita jamani, hivi ukiwa na macho huwezi ukaona? Wasitumie hata macho kuona. Kama huna macho basi watumie masikio kusikia, maana ukienda kwenye afya kazi inafanyika, ukienda kwenye elimu kazi inafanyika. Hivi wanataka mama wape nini? Mimi kwa kusema labda wape tu gunia la chawa linatosha.
CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, naitwa Upendo Furaha Pendeza. Kama ambavyo nimetambulishwa, ni kweli nilikuwa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Geita kupitia Chadema, na nimehama Chadema tangu tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu. Na ninamshukuru Mungu kwamba sasa niko chini ya ofisi ya uenezi na tunafanya kazi pamoja ya kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuelimisha wananchi kuhusu kazi nyingi na kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. La kitu ambacho ninawaambia na kitu ambacho mnakifahamu ni kwamba mambo yamebadilika. Chadema mliokuwa mnaifahamu sio Chadema ile iliyo ya sasa. Chadema ambayo ilikuwa ikipinga ufisadi sio Chadema hiyo ya leo. Mmemsikia Mheshimiwa Tundu Lissu akiongea katika maeneo mengi kwamba Chadema imejaa rushwa na sio ile Chadema iliyokuwepo zamani. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, simaanishi kwamba sisi CCM ni watakatifu. Simaanishi kwamba hatuna mapungufu. Lakini jambo kubwa na la muhimu ambalo mnapaswa kuelewa kwamba Chama cha Mapinduzi tunajipa nafasi ya kujisahihisha na kujiangalia kila siku. Lakini huko nilikokuwa nimeongea na viongozi wangu, nimewaambia mapungufu yote, nimewaambia tunajipiga risasi wenyewe kila siku, lakini hakuna mabadiliko ya kimsingi yanayofanyika. Nikasema sasa mimi napenda siasa tangu nikiwa binti mdogo, kwamba itakuwa Mungu nazidi kumwomba kwamba nisaidie kwamba safari yangu ndani ya CCM basi ikawe safari nzuri na ambayo itafanya kazi kubwa ya kuweza kuijenga nchi yetu. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshasema mengi ambayo yameshafanyika na ambayo serikali inayafanya. Tumefanya ziara ndani ya mkoa wa Dar es Salaam maeneo mengi. Ukweli ni kwamba sekta ya afya mama akafanya kazi kubwa sana. Vifaa tiba vinapelekwa katika zahanati, katika vituo vya afya, katika hospitali mbalimbali. Ukweli ni kwamba mama anawekeza sana katika kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo Na maisha yao yanaweza kupata unafuu katika shida mbalimbali ambazo zinawapata katika maeneo yao. Bado kuna changamoto, kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya miundombinu. Na jambo moja la faida ni kwamba serikali imetenga pesa kupitia mradi mkubwa wa Dar es Salaam kuweza kuboresha mitaa yenu na barabara katika mitaa yenu. Lakini vile vile serikali imetenga pesa, na ninaamini mkuu wa wilaya kwamba kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba miradi ya maji na uboreshaji wa miradi ya maji ili wananchi waweze kupata maji itakuwa imefanikiwa.
Eti wanasema kuelewa mpaka uwe na dipili, ila sisi tumevuka CCM.